Ya mkutano huu Bwana wa majeshi. Thank you Lord kwa neema yako ya ajabu ambayo umeachilia katikati yetu. Asante kwa sababu unaendelea kutufinyanga na tuko salama mikononi mwako. Unifanye kama wewe upendavyo. Ukiwa katika hali hiyo ya ibada, shika Biblia yako za Yeremia 18, Yeremia 18 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Wakati timu ya kusifu mnarejea polepole kwenye viti vyenu, tusome hilo neno la Bwana mchana wa leo. Mungu anataka kutuambia jambo kwa habari ya ufinyanzi, na ujumbe ambao nimeupa kichwa cha mkononi mwa mfinyanzi, mkononi mwa mfinyanzi. Tusome pale. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuung'oa na kuuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililo litaja litageuka na kuacha maovu yake, nitagairi nisitende mabaya yale niliyoazimia kuwatenda. Na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele ya macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitagairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatendea. Haya basi, ukawaambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja na aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Na Bwana alibariki neno lake. Unaweza kuketi katika uwepo wa Bwana. Wakati huu neno hili ambalo mtumishi wa Mungu alipewa, nabii ambaye anajulikana pia kama nabii mwombolezaji, aliyeitwa akiwa bado kijana mdogo, na unakumbuka habari zake. Bwana alimtoa katika kijiji kinaitwa Anathothi ambako baba yake ni kuhani. Kwa hiyo Mungu anamuita kwenye huduma ya kinabii, mtoto wa kuhani, na alifanya kazi hiyo kwa ajili ya kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma sura ya kwanza mistari ile ya mwanzo utaelewa alifanya kazi ya huduma ya unabii katika majira matatu ya wafalme wa Israeli. Utaona majina yao yametajwa pale, kuanzia kwa mfalme Yosia, akaja baadaye Yehoyakimu, baadaye akaja mwingine. Utaona ule mtiririko wa kazi ya Mungu. Maandiko yanasema mpaka wakati Yerusalemu ulipovamiwa na hekalu likavunjwa, wakachukuliwa mateka kwenda Babeli. Ndio mahali huduma yake iliishia wakati wake ule. Bwana alimtumia kusema na taifa lake Yuda, lakini pia kusema na wafalme wengine waliokuwa katika maeneo yale kwa wakati ule. Neno hili ni neno la Bwana kwa ajili yetu siku ya leo. Katika sura ya 18 ana maneno ambayo yanaonyesha sura mbili. Kuna sura ya kwanza ya kutia moyo na sura ya pili ya maonyo. Mara nyingi tukiimba wimbo ule Bwana unifinyange, tunaona kama ni kwamba Mungu arekebishe kitu fulani, yani kama mfinyanzi. Kwa hiyo mara zote yeye amekaa tu kutengeneza vitu vizuri. Ni kweli kabisa, ndivyo ilivyo. Mungu amewapa wale walioimba kutazama katika mrengo wa kuona katika unyenyekevu ule kwamba Mungu, kuna vitu haviko sawa, mimi narudi kwako, finyanga tena. Na kweli Mungu anafanya hivyo, na tumeona akiendelea kubadilisha maisha ya watu wake. Kwa hiyo ujumbe huu kwa ukamilifu wake sasa umekaa ukiwa na sura mbili. Sura ya kwanza ni ya kumtia moyo mtu anayeendelea kumwamini Mungu na kumcha Mungu katika maisha yake. Na sura ya pili ni kuonya mtu ambaye anaenda kwenye njia isiyofaa. Na Mungu amesema yeye ni mfinyanzi. Wote tumewahi kuona kazi ya mfinyanzi. Siku hizi wamekuwa na wameboresha zaidi hata mambo ya ufinyanzi, lakini wanatumia udongo wa mfinyanzi ambao unanata, na ukishatengeneza chombo kile kwa umbo lolote analotaka. Wangapi waliwahi kutengeneza wakitumia mfinyanzi kufanya vitu? Mimi nakumbuka tulikuwa tunatengeneza ng'ombe. Ng'ombe kabisa ametua pale akikauka anasema nina ng'ombe zangu kama watano hivi. Inategemea exposure uliokuwa umepata. Mimi nilikuwa na exposure ya ng'ombe. Wewe ulifanya nini? Kila mtu ana kitu chake alikifinyanga kwa kutumia nini? Udongo wa mfinyanzi. Kwa watoto ni mtaji mzuri sana ule pa. Ha? Tunafinyangaga vitu. Unatengeneza kakitu. Wangapi walishawahi kufanya chochote kwa kutumia udongo wa mfinyanzi? Asante. Na mnajua saa nyingine kama hakuna maji kuna namna unatafutaga maji kwa staili yako unayojua. Watoto ni wabunifu sana. Ubunifu unakuja kupotelea huku mbele. Tunaanza kutishwa, unasema we utakosea, watakuonaje? Watoto hawana shida. Maji wana namna yao ya kutafuta. Wewe mwenyewe unajua. Sasa tunaendelea. Sasa kama Mungu akaamua kuchukua mfano ule akajiweka kwenye ile nafasi, ujumbe uwafikie vizuri taifa la Yuda na wengine wanaosikiliza. Sasa anasema nenda kwanza ukaende kwa nyumba ya mfinyanzi. Huyu mtaalamu ambaye akitaka kutengeneza kikombe anaweza, bakuli anaweza, chungu anaweza, chochote anaweza. Siku hizo hata hawa, huyu aliyetengeneza hichi hapa naye ni aina ya mfinyanzi huyu. Huyu naye ni mfinyanzi ila wa kisasa huyu. Sijui akatumia kitu gani, lakini ni kazi zake hizi. Amina. Si unaona alichokifanya hapa? Akiamua umbo hili anapata, akiamua umbo lile pale kama pipa hivi anapata. Ni yeye, na akiamua kila anachofanya kadri aonavyo inafaa, basi chombo kile kitatokea vile vile. Akaenda pale, yule wa zamani hizo alikuwa anatumia magurudumu, na anatumia neno magurudumu, ina maana magurudumu ambaye na saizi tofauti, kwa sababu akitaka chombo kikubwa udongo anauweka kwenye gurudumu kubwa na atauzungusha pale ili kitokee kile kikubwa. Na sijajua magurudumu yake yalikuwa na maumbo mangapi, ila yalikuwa sio moja, ni mengi. Akaangalia, baadaye anakifanya kitu, alafu akimaliza anaona hakijatokea kama nilivyotaka. Anachoamua anakivunja vunja, anarudisha tena kwenye udongo kabisa na kutia maji ili kutengeneza tope, alafu anaunda tena kwenye gurudumu lile analokusudia, kinatokea chombo kizuri. Alafu Mungu anamwambia ghafla, wakati anaona vile, neno likamjia. Neno linasema, je, mimi siwezi kuwa kama, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama huyo mfinyanzi? Sasa naomba tuanze na katika sehemu ya kwanza kujenga msingi huu. Andika maneno yatakusaidia. Sisi wote tuko kwenye mikono ya mfinyanzi. Tuko kwenye mikono ya mfinyanzi. Hakuna mtu ambaye yuko nje ya mkono wa mfinyanzi. Hakuna kiumbe kinaitwa mtu chenye pumzi ya Mungu ndani yake kiko nje ya mikono ya mfinyanzi. Napenda maombi ya Isaya aliyaomba katika Isaya 64 ule mstari Ukisoma pale mstari wa 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu. Maombi ya unyenyekevu sana. Wewe u mfinyanzi wetu, sisi tu udongo, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Hii ina maana kubwa kwamba sisi wote tuko kwenye mikono ya mfinyanzi. Anaweza kutufanya vyovyote atakavyo. Anaweza kumfanya yeyote awe vyovyote atakavyo. Hakuna ubishi hapo. Sote tuko kwenye mikono ya mfinyanzi. Naomba umwone mfinyanzi huyu kwanza, tumwangalie katika sura ya kwanza. Sura ya kwanza anatengeneza kilicho bora kitokee kutoka kwetu tukiwa kwenye njia sahihi ya kumtii na kufuata maagizo yake. Katika mtazamo huo, kesho yako tarajia itakuwa bora kwa sababu mfinyanzi hajamalizana na wewe. Mfinyanzi hajamalizana na wewe kwa sababu hatima yako iko mikononi mwake. Yeye anajua wewe ili utokee finished product, yani utokee lile zao kamilifu kama alivyokusudia. Anajua nini bado, nini kinahitajika zaidi. Kwa hiyo kama uko kwenye njia ya Mungu hivi, naanza na upande wa kwanza huo, kwamba tuko kwenye mikono yake, usalama tunao, na kwamba kwa Mungu anaweza kubadilisha hali yako ya sasa akatokeza jambo jema kutoka kwenye huo uharibifu ambao pengine unauona au unaupitia. Maana ni vitu viwili tofauti, kuona na kupitia, au kuhisi kwamba una mapito au kuyapitia kabisa. Hayo majanga ambayo yanapokusibu unaona kama njia yako ni giza hivi, mfinyanzi hajamalizana na wewe. Jambo jema linaweza kutokea kupitia maisha yako wewe huyu huyu. Kwa hiyo moja, usije ukajiona wa kawaida ukajidharau ukasema basi mimi basi. Wewe jikubali, kwa sababu Mungu wako wewe anashughulika na wewe. Mungu wako anashughulika na wewe bado. Mungu hajamalizana na wewe. Na kuna mambo tunayosubiri kutoka kwa Mungu, unaona kama hayaendi leo, lakini nakwambia yataenda kwa jina la Yesu. Kwa sababu mfinyanzi hajamaliza. Lile gurudumu ambalo udongo wewe, udongo mimi, udongo sisi, udongo na kila mtu ni udongo wa staili yake, na atatokea chombo cha staili yake. Kwa hiyo lile gurudumu langu lenye udongo mimi, alivyosema Isaya, sisi tu udongo, basi gurudumu ambalo Mungu ananiingiza humo ili nitokee chombo anachokitaka, bado hilo gurudumu linazunguka. Haleluya! Sema hilo gurudumu linazunguka bado. Yaani maana yake nini? Wewe uko kwenye matengenezo ambayo yanaweza kusababisha kilicho bora tena cha kumfaa Bwana, kifaacho kwa utukufu wa Bwana, kitatokea humo kwenye maisha hayo hayo unayoishi leo. Kwenye uchumi huo huo ambao unazorota leo, gurudumu lile ambalo halijamaliza kazi, unaweza kashangaa siku ya siku, ghafla na wewe unashangaa kwamba Mungu amekutendea hilo na wewe. Watu wanaoshuhudiaga sio kwamba walikuwa wamejipanga Mungu atende, yani wanampangia Mungu 1, 2, 3. Mungu ana mashangazo yake. Sio kila kinachotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu ulipanga. Kuna vitu vinatokea wewe mwenyewe umebaki una mdomo wazi. Na kuombea kwa jina la Yesu uone utimilifu wa ufinyanzi huo mpaka utakapotokea kwa ukamilifu wake katika jina la Yesu. Na lisiwepo jambo la kuzuia hapa katikati kukuonyesha kwamba haiwezekani tena. Hapana, bado inawezekana, kwa sababu mfinyanzi hajalala, hajastaafu, hajaenda likizo, yupo kazini. Hata hivi ninavyozungumza yupo muumba wako anafinyanga. Jambo la msingi tu, jambo la msingi kwa mujibu wa maandiko haya inaonyesha wazi kabisa aina ya watu wenye matumaini katika kuona mema yaliyokusudiwa na Mungu yanatokea kwao ni wale ambao wameamua kujisalimisha moja kwa moja kwa Mungu. Anaongea na watu ambao Kwa msingi wa agano ni uzao wa Ibrahimu. Yuda kwa msingi wa agano ni wabarikiwa wa Bwana. Tangu Mwanzo 12 matamko makubwa Mungu aliyasema yalikuwa yanawalenga wao. Kwa msingi huo ni watu ambao ni actually alikuwahi kuwaita mzaliwa wa kwanza. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Hao ndio wale aliwatoa Misri akawavusha bahari ya Shamu, wakavuka kwa mkono wenye nguvu. Mungu amewekeza kwenye maisha yao, aliwalisha jangwani kwa chakula ambacho hawahangaiki, kinashuka kutoka mbinguni, mkate, kware wanaletwa, wanakula nyama mpaka wanashiba. Walikaa pale jangwani, viatu vyao havikuharibika, miili yao haikukosa nguvu. Walivuka kwa agano wakaingia nchi ya ahadi. Kwa hiyo Mungu anaongea na watu wake kama ambavyo hata leo anaongea na sisi watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka tuko kwenye mikono ya Mungu kama mfinyanzi wetu na sisi tu udongo. Jambo la msingi katika hali hiyo ni kuonyesha ushirikiano wa karibu sana na huyu Muumba. Na jambo la msingi moja tu nakwambia, sawa sawa na neno la Bwana katika Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ili awakweze kwa wakati wake. Hilo neno kweza kwa wakati wake limo ndani ya ule mchakato wa kifinyanzi. Amina. Maana yake kuna vitu vinabadilika kwenye maisha yako, unashangaa pale kazini walikuwa wanakuona tu mtu wa kawaida, alafu utukufu wa Bwana umekaa juu yako. Hekima ya ajabu kama ile ya kina Daniel iko juu yako. Hekima ile ambayo ilikuwa juu ya kina Yusufu, unamwona leo ni mfungwa, kesho asubuhi anakuja kuchukuliwa na escort, inabidi abadilishe nguo, anapitishwa saluni kwanza, weka nywele safi kwanza, vua nguo za gerezani, si unajua nguo za gerezani, weka pembeni, anainuka pale, weka tai, vaa viatu, inuka, twende mbele za mfalme. Alikuja gerezani, anasindikizwa, ameshikwa hivi Tanganyika. Inaitwa Tanganyika nini? Jeki. Hiyo jeki sijui hata ikoje hiyo. Kwa hiyo analetwa kule kusukumwa hivi na askari mmoja, ingia ndani, sukumia huko, kwa sababu umetuhumiwa. Siku ya kutoka anaitwa, gari limesimama pale nje, V8 haizimwi, inamgoja mfungwa mwenye suti kutoka kwa mfalme. Unajua mfalme hawezi kuchukua suti kwenye maduka ya nani, ya 20,000 20,000. Anatumbua, leta suti bora kuanzia milioni kwenda juu, tumbua hapo na viatu namba ngapi, vaa hapo, alafu ambia panda kiti cha mbele. Unahitajika Ikulu kwa sababu jambo lililotokea hakuna mwanadamu mwenye uwezo isipokuwa mmoja mwenye Mungu ndani yake. Popote alipo anatafutwa. Alafu wanaibuka pale, wanashangaa, wanasema oh, tumpate wapi mtu kama huyu? Anasema mmempata huyo mwenye roho wa Bwana ndani yake. Sasa huo mchakato kwa Yusufu haukutokea siku ya kwanza. Siku wenzake wanamtupa kwenye lile shimo, wao walifikiri wamemkomesha, kumbe alikuwa bado kwenye mikono ya mfinyanzi wake. Mfinyanzi alijua huyu anaibukia, mtamfuata, mtamfuata tu. Na walimfuata njaa ilipoinuka. Walimfuata watu 70, walimtupa vijana 11, wakamfuata familia ya watu 70 kwamba tunataka hifadhi kutoka kwa ndugu yetu ambaye tulimfukuza mbali, lakini aliendelea kubaki kwenye uwepo wa Bwana. Mungu amemfinyanga, sasa ameketi kwenye kiti cha heshima. Hayo mambo yanaendelea. Mungu yule wa Yusufu yule yule bado ni Mungu wako, ni Mungu wetu anayeshughulika na maisha yetu. Kwa hiyo maana yake nini? Ukae kama Yusufu. Zipo nyakati katika mchakato wa ufinyanzi unaweza kupita kwenye tanuru. Mimi kule najua wale wamama wakitengenezaga zile chungu, hatua ya mwisho kwenye ufinyanzi wanaweka kwenye moto. Tanuru linawaka mpaka chungu kinageuka rangi, kinakuwa rangi ya moto. Akitoa pale, kina uwezo wa kubeba maji, hakivuji. Kina uwezo wa kupika chakula kikaiva vizuri, kinafanya kazi zake kwa sababu kimepitishwa kwenye mchakato ambao ni wa kukiboresha, kuondoa uchafu, impurities zote, ili kiinuke chombo kile ambacho kimekusudiwa.
Zipo nyakati unaweza kupita kwenye mambo magumu na watu wakakucheka wakasema, ah, kaisha. Hujaisha kwa jina la Bwana. Mke wa Potifa alijua kaisha, nimempeleka gerezani, kabaki na nguo zile kwa ushahidi kwamba nimeshika nguo ya mtu ambaye ametuhumiwa. Yusufu akasema hujajua, baki na hizo nguo, kuna nguo za ikulu naandaliwa kule mbele ya safari. Nitavaa kwa muda nguo za gerezani, lakini yuko Mungu wangu ambaye anafinyanga, atanitokea kwa wakati wake. Wapendwa, haya mambo tunapoyasoma, imani zetu ziwe imara katika kumjua Mungu wa kweli huyu tunayemwamini. Kaa sawa na Mungu tu, ni swala la muda. Mfinyanzi hajamalizana na wewe. Sisi wote tulipokuja duniani, bahati mbaya hatukuangukia mikononi mwa watu ambao waliweza kufahamu hasa kwa ukamilifu sisi ni nani. Wakati nasoma haya maneno nikaangalia katika kutafakari kwangu, hilo ni somo lingine, lakini likajitokeza pale katikati. Mtoto wa kuhani amekuwa nabii wa mataifa. Ikanifikirisha sana. Kuna wakati tunawafungia watoto wetu kwamba kwa sababu mimi ni mwalimu, mwanangu njia ndio hiyo hiyo. Mtoto anakuja nyumbani ana mawazo makubwa sana na anapaka anakuchorea vitu, anakuchorea kwa sababu unaangalia kwenye akaunti una shilingi ngapi, unasema acha hayo mambo. Wewe unazungumza mambo ya urubani, wewe kwenye huko nani alishakuwa rubani wewe? Na huu uchumi wetu, wewe usiniletee mambo yasiyofaa. Na kuambia hivi kuanzia leo, wewe unayemwamini Bwana, mtoto wako kama amekuja ana maono fulani ndani yake, wewe mjenge tu, kwa sababu atakayemwezesha sio wewe, ni Mungu wako. Wewe uwe tayari utatumiwa kama chombo, lakini Mungu ana vyombo vingine. Usimfunge ukasema kwa sababu sisi wote, kwa sababu kazi yangu niliyoweza ndio hii, haimaanishi mwanangu na yeye anaweza hiyo hiyo. Anaweza kafly zaidi ya hapo na ni furaha. Yeremia Mungu amemwita kuwa nabii wa mataifa, anaweza kusimama mbele ya wafalme, sio wa Yerusalemu, wa Israeli tu, na mataifa mengine. Mungu anamsemesha vitu vikubwa mpaka vya baadaye, lakini baba kuhani kazi yake kushinda pale ikulu, kuweka nini pale hekaluni, ameishia hapo. Kwani asingesema tu mwanangu, kwa sababu mimi ni kuhani lazima uwe kuhani hapa hapa, hatutoki hapa. Kila mtu amekuja kwa sababu ya jukumu maalum kwa ajili ya Bwana. Fungua moyo wako na wewe hujachelewa, hamna aliyechelewa. Amina. Swala la kwamba Mungu anataka ufanye nini, najua hakuna asiyejua. Kuna namna moyo wako unaona kama haujaridhika fulani, kuna kitu bado, lakini umefungwa na mifumo iliyokaa. Ukiangalia tu unapiga hesabu, unaona jamii itanielewaje? Hili sio suala la jamii, ni wewe na Mungu aliyekuumba. Bado hajamalizana na wewe. Hii leo isikutishe. Leo hii isikutishe. Subiri kesho iliyo bora katika Bwana. Sehemu ya pili ya ujumbe huu ni maonyo, ambayo kabla sijafika kwenye maonyo, andika tena sentensi hii, itakusaidia. Ili mradi tuko sawa na Mungu, ili mradi tuko sawa na Mungu, tupo salama. Yaani kama uko sawa na Mungu, uko salama. Yaani hilo ni jambo la msingi sana. Ili mradi nipo sawa na Mungu, nipo salama. Haya maneno ya msingi sana kuweka msimamo. Kama nipo sahihi mbele za Mungu, nimekaa vizuri na Mungu, basi niko salama na nitaona baraka mkononi mwa mfinyanzi wangu. Hayo maneno yaandike vizuri.
Okay, unaweza kuchukua muda mrefu. Isikupe shida kwamba naona jana mbona kama vitu viko vile vile. Ufinyanzi wa Mungu usiulazimishe. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atakukweza kwa wakati wake. Ufinyanzi wake unachukua muda. Unaweza kuchukua muda ambao ni mrefu, inategemea nini ambacho anataka kutoka kwako. Wewe usipate shida. Ule mchakato usikukatisha tamaa kwamba unaona mchakato umekuwa mrefu sana. Ndio maana kuna tunda la uvumilivu.
Unakaa unamgoja Bwana, unatulia, huhangaiki. Mungu yupo. Unafanya wajibu wako, unasimama kwenye juhudi zako, unaendelea, unakutana na upinzani, unapingana na vitu vingi sana, lakini Mungu yupo, atashughulika na wewe. Yupo mfinyanzi, yupo mfinyanzi. Gurudumu lako bado halijanyamaza, linazunguka hivi, linazunguka hivi, linazunguka hivi, linazunguka hivi. Unaweza kashangaa ghafla Mungu amekutendea. Yaani laiti ungepata neema ya sasa kuna wakati pia hasemi, na sio lazima akuambie kila kitu, kwamba akuambie aha, mwakani, mwaka ujao, miaka 20 ijayo. Si lazima. Ndio maana usilaumu hata wazazi wako kama hawakukujua wewe ni nani. Nani mwenye picha kamili ya sisi ni Mungu mwenyewe. Ndio maana kuna wakati ni vizuri kutulia kwake, na kuna vitu anaweza kukuambia wewe ukabaki unashangaa sasa, lakini unamwachia Mungu, kwa sababu si lazima kule anakokuambia au kile anachotaka ufanye au yale mema anayokuonyesha kwamba kwa sasa hali yako iliyopo unayamudu kwa sasa. Sio suala la wewe, ni suala la mfinyanzi anafanya, kwa sababu yeye anapofinyanga anaandaa mazingira yake pia chombo hicho kufanya kazi yake. Na kuombea kwa jina la Bwana. Kama maisha yako unaishi kama mtu ambaye hana kusudi, kuanzia leo anza kutembea kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu huyu mfinyanzi anamtengeneza mtu aliye bora kutoka kwa wewe huyo huyo. Yaani wewe bora upo kwa jina la Yesu, upo wewe. Upo wewe uliye bora zaidi ya hapo ulipofika. Hiyo ni sehemu ya mchakato tu na maandalizi mengine. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri. Ni mchakato tu, na usiweke maisha yako kwenye malengo fulani tu ya kibinadamu binadamu. Jiachie kwa Bwana, sema nifinyange, nifinyange. Narudia tena, ili mradi tuko sawa mbele za Mungu na tuko naye vizuri, tuko salama kwenye mikono ya mfinyanzi, na kile alichokusudia kitatimia bila kujali tunapita kwenye mawimbi kiasi gani. Tutavuka mpaka ng'ambo kwa jina la Yesu. Amen, hallelujah. Sasa sehemu ya pili ya maonyo ameweka pia katika ufinyanzi wake. Anasema wakati wowote, angalia sura mbili za ujumbe huu. Ujumbe huu unaonyesha wazi kwamba na sisi ambao leo tumepewa neema hii, kwamba tupo kwenye kundi la wanaotarajia matokeo mema ya ufinyanzi wake Mungu. Tukikengeuka, anaweza kubadilisha mpaka ukasahau, hivi niliwahi kuokoka? Hivi mimi huyu ndiye niliyekuwa nimebeba ahadi zile za Mungu yule yule. Ndio maana nasema tuweze kufahamu namna ya kuishi vizuri na huyu Mungu. Asiwepo ambaye anaweza kaibuka na kiburi akasema yani kwamba itakuwa vile vile siku zote. Unakumbuka mmoja aliibuka kwenye Biblia, alipewa neema ya kutosha Samsoni, naye akacheza cheza pale akavuruga, akasema na nywele zile zimekatwa na vurugu zimetokea zote, alafu anatishiwa Wafilisti hao. Akainuka akasema natoka kama siku zote tu, yaani natoka vile vile, nguvu ziko vile vile. Mimi nimewahi kusikia watu wanaongea kwa kiburi, anakuambia upako, mi upako upo tu, upo tu. Sasa wewe vipi? Yaani mimi hata nifanyeje upako upo tu. Najiuliza upako wewe? Sio kwa kiburi cha namna hiyo. Lazima tukae kwa unyenyekevu mikononi mwake. Useme mi baraka zipo tu, mimi niko vizuri tu, mimi niko kwenye system bana. System gani? Ipi iliyo salama zaidi ya Mungu aliye hai? Hakuna ambaye anaweza kujigamba mimi hapa, mimi ndugu yangu na bima ya afya. Yaani hata hapa ukinikwarua na boda natibiwa popote. Wewe, are you serious? Wapendwa, tumeshuhudia wazi, kama si Bwana atulindaye, hatuko salama nje ya Bwana. Hatuko salama nje ya Bwana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tusije tukajisahau. Tusije tukajisahau. Huyu mfinyanzi amesema wazi hapa, ameweka wazi hapa, akasema hivi, siwezi mimi kuwatenda. Mstari wa 7, Wakati wowote nitakapotoa habari ya taifa na ufalme, kung'oa na kuvunja na kuangamiza. Hiyo ni sura ya mfinyanzi. Ameshakusudia sasa na kwenda kufinyanga mabaya yatokee. Alafu ghafla wale watu wakajisalimisha kwake, uturehemu, uturehemu. Anasema nagairi. Anaanza upya tena, anatoa chombo kingine. Sasa sio kuwaangamiza, na wainua sasa na wabariki hao. Ndio maana usishangae ukikuta watu usiowatarajia wengine umekuta mbinguni, walitengeneza na Mungu saa ambayo wewe haukuwepo. Yule mwivi pale msalabani, kuna watu hawatamuelewa wakifika mbinguni. Wale hasa aliowaibia, wale aliowadhulumu, ambao hawakujua kilichotokea msalabani, anapokiri pale juu na Yesu akasema leo ndio tumemaliza, utakuwa na mimi. Iko neema ya ajabu. Lakini pia hajaacha upande wa pili, anasema sio tu wakati wa kubadilisha hukumu, anasema pia kama wale walio sahihi, akaahidi baraka zote. Nimewaahidia nchi ya ahadi, ni mali yenu, mtakaa humo vizazi na vizazi. Anawaambia na ninyi mnaonisikia Wayahudi, wakati wowote nikizungumza mambo ya baraka, nimesema nitakubariki, nitafungua milango na madirisha yaliyo juu na kukumwagia baraka na kadhalika. Lile taifa au wale watu niliowaahidi kuwajenga na kuwapanda na kuwaimarisha na kuwatendea mema, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu. Na ameweka maneno haya very specific. Kama watatenda maovu, wasiitii sauti yangu, basi anasema nitagairi, nisitende mema yale niliyokusudia. Ndio kazi yake hiyo. Anaanza tena kufinyanga mema, alikuwa ameanza kuyafinyanga hivi, ndio anafinyanga hivi, ndio anafinyanga hivi, ndio anafinyanga, unapurukusha, unakosea. Anasema tumebadilisha, safari inaanza, ufinyanzi unabadilika, gurudumu lingine linaleta hapa, leta gurudumu jeusi, leta gurudumu lililopinda pinda hapa la uangamivu. Anafanya tena kazi nyingine ya kutangaza hukumu. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Umekaa na Bwana miaka na miaka, umekaa, umekuwa mwaminifu, unamsubiri Bwana, unamsubiri Bwana. Kuna siku unajisikia tu umechoka, mi basi Bwana nimechoka. Umechoka vile, Mungu hawezi kusema hapana, kwa sababu miaka yote ulikuwa na mimi, miaka yote umejitahidi, miaka yote umejitahidi. Nakupa siku mbili za kuvumiliwa ili nisikutendee ustahilio katika hali ya anguko. Akifanya hivyo Mungu sio mwenye haki. Usisahau huwa anafinyanga pole pole. Kimsingi kama Mungu angekuwa mwepesi akasema pap, kila wakati anakusubiri umekosea wapi, kuna watu angeshawakata siku nyingi. Lakini yeye ni baba, ana timing yake na kila kitu. Ila naomba tufahamu hivi, katika mkutano huu siku ya leo, asiondoke mtu kwenye ibada hii bila kushika kichwani haya maonyo pia, kwamba na mimi pamoja na mema yote niliyoahidiwa, kama nitaamua kuchemsha, sitabaki na usalama wa wema wa zamani. Kule kwa zamani Mungu atafuta na anafinyanga upya. Tukijua hili tutakuwa tunatembea kwa unyenyekevu. Unajua kila mtu ana dhana yake, kila mtu ni kama kuna namna tunajihesabia yake. Ukitaka kujua hivyo hivi, mara zote hakunaga mtu anaeleza makosa yake kama yalivyo black and white. Anaanza kusema unajua, anaanza kujitetea. Yaani hata kama mtu anasema ukweli huwa hawezi kusema ukweli kwa staili inavyotakiwa. Ataanza kwa kujitetea, kwa sababu kila mtu anatamani kufunika kwanza udhaifu wake, alafu ndio awe kama anasema basi iwe hivyo. Hiyo ni asili kabisa. Ina maana pia sisi kuna namna tunaweza kujiona kwamba kuna kausalama kana kwepo tu kwa sababu mimi ni mwana TCC, mimi ni nani, mimi nimebatizwa maji si ndio eh? Kwa hiyo kama umebatizwa maji mengi, kwa hiyo sasa naweza nikaishi tu Vyovyote vile, na Mungu atakuwa anakumbukia ule ubatizo wa miaka 1900 na ngapi. Hakuna kitu kama hichi. Kuna mtu ananielewa vizuri eh? Hayo maonyo si nayo ni nzuri. Ni dozi chungu, ila inapokuja mwishoni inaboresha ile tamu ya kwanza ile. Maana ile ya kwanza ni kweli Mungu anatufinyanga, tunaenda, tunasafiri, tunaboreshwa, tunakuwa. Hiyo inatuonyesha kwamba tusije tukafika mahali ukasema sasa mimi mambo ni yale yale tu. Yaani kutakucha tu, kutakucha tu. Kwa hiyo sina shida tena, sihitaji tena. Unaanza kulegeza misimamo. Hapana, tukifanya hivyo tutajikuta anageuka huyo huyo aliyekuwa anafinyanga mema, anageuka saa hiyo hiyo. Na huwa anasema hivi, anafanyaga hivyo kwa upendo bila upendeleo. Si kama unajielewa. Si kila mtu hapa atajipendelea. Chakula kikiletwa hapa, kila mtu atakuwa anachukua yani una kipapatio, una nini, una paja la kuku, una kidari na nini pale. Haya, chagua. Kuna namna tunajitangulizaga, si ndio? Umebakia na shilingi 10,000, yani unawaza kwenda sokoni au umpe jirani yako na yeye aende sokoni. Unajitanguliza. Yani kuna namna sisi tu, na ni sahihi kwa sababu ya hali tulio nayo. Lakini naomba usije ukajidhani kwamba wewe kwa sababu leo hii uko kwenye channel ya wabarikiwa kwamba ukichanganya mambo yakaharibika, Mungu atasema ninabakiza upendeleo wangu, kwa hiyo huyu aendelee hivyo hivyo tu. Anafanya kwa upendo bila upendeleo. Na mimi naye hubiri najisikia hivyo hivyo nikihubiri hivyo. Mungu anafanya kwa upendo bila upendeleo. Hata mimi siku nikisema, kwa sababu ni mchungaji, nimesimikwa, niliacha kazi zangu mimi, niliresign pale ofisini mimi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo Mungu atanielewa hivyo hivyo hata kama sijafanya vizuri mbele zake. Hapana. Hiyo lazima uwe nayo siku zote, tahadhari. Hakuna mtu ambaye yeye kwa sababu ya yeye wake akabaki tu salama. Tuko kwenye mikono ya mfinyanzi. Sijui kama kuna mtu ananipata vizuri. Tuonyeshe ushirikiano upande ule mzuri, lakini tusije tukajisahau tukasema mimi I don't care bwana, I don't care. Hapana. Yaani anaweza kageuza saa yote ukashangaa vitu vinavyotokea na ukasema jamani, jamani, Mungu. Na saa hiyo akianza tena hivyo ukageuka, anabadilisha tena ufinyanzi. Lakini mara nyingine kuna makovu huwa yanabaki. Unaweza kuta kuna kovu likabaki kwa sababu ya hiyo, huo mchakato wa kupita kwenye hukumu ya Bwana. Mungu atuepushe. Nimesema iwe wazi swala hili vizuri. Amina. Ndio ujumbe wa Bwana. Sio upande mmoja tu wa kwamba anakufinyangia mema tu, mema tu, mema tu, mema. Kuna saa inategemeana na wewe una nini, kwa sababu ameweka bayana hili jambo. Basi maandiko yanasema, ngoja tusome. Daudi, si unamjua ni mtu mzuri sana mbele za Mungu, ingawa alikuwa na matatizo yake kama mwanadamu. Angalia mausia anayompa kijana wake, na mimi nakupa hayo mausia, na mimi najipatia hayo mausia ya neno la Bwana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:9. Nawe Suleimani mwanangu, nawe Suleimani mwanangu, nawe Suleimani mwanangu. Maana mwanangu kabisa, ambaye upo kwenye kundi la wabarikiwa. Nawe Suleimani mwanangu, mwana TCC, nawe Suleimani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Sura zote mbili kamuonyesha. Ukimtafuta ataonekana na wewe, atakufinyanga kwa mazuri. Ukimwacha atakutupa milele. Hakutaka mwanae aingie kwenye kiti cha ufalme akiwa na sintofahamu kwamba yeye anatendewaga mema tu bila kujali amefanya.
Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakutupa milele. Hataona, kwa sababu mimi baba yako leo niko hapa. Daudi anaongea hayo maneno. Hayo ndio mausia yenye afya njema, kwamba pande zote tunaelewa. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mithali 29:1 anasemaje? Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kwa hiyo Mungu anatupa maonyo haya, tusiweke shingo ngumu. Tusiweke shingo ngumu. Tusije tukajiona kuna ka security tunako kenye upekee wake kuzidi labda kabila fulani au ndugu nani mfumo. Yani usije ukawa na sababu nyingine yoyote ya kujiona salama isipokuwa usalama tu kwamba tuko salama na mikono ya Mungu ipo imetubeba. Yani hiyo hapo ndo mahali pa kushikilia tu basi, kwamba kama Mungu yuko na mimi basi itakuwa sahihi kwangu. Kinyume na hapo napaswa kuogopa na kutetemeka. Na Mungu huwa anaenda polepole hivyo kwa sababu ya upendo wake. Sasa ule upendo wake tusije tukauchukulia kama ni kutokuwajibika. Usije ukasema, pamoja na kwamba sio sheria, hatujaweka kama sheria, kwamba mimi nitabarikiwa tu si hata nisipotoa zaka. Unaona mkono wa mfinyanzi unaanza kushughulika, anasubiri, anatuma maonyo kama hayo. Wala usije ukasema kwa sababu nimetoa zaka naona baraka hazijatokea ghafla. Mkono wa mfinyanzi bado unashughulika, unatengeneza. Kuna wakati baraka zako zitaiva. Kuna mtu amesikia hivyo? Zitaiva. Amina. Zitaiva kwa jina la Bwana. Zitaiva na matunda utayaona. Zitaiva na kuna namna za kuivisha pia. Sio somo la leo. Upande huu mwingine ukengeufu ule nayo sasa lazima tukubali. Hivi kama upande huu mzuri unaiva, huku usipoiva Mungu atakuwa yuko sahihi? Napenda tuwe wawazi hivi. Kwani wewe ungekuwa sahihi kwamba okay, unaivisha tu upande mmoja? Yaani mtoto unamsifia tu kila siku. Kama amejisaidia kitandani unafuta, alafu unatafuta cha kumsifia. Yaani huonyi kabisa. Wewe utakuwa mzazi mwenye akili timamu. Kwa hiyo baraka zinaiva, huku nako zinaivaga polepole. Sasa katisha haraka. Mfinyanzi ukishageuka, oh, unaingia kwenye kundi la waivishao baraka. Unatoka kule. Kuna vitabia tunaweza tukawa tunavifuga kwenye maisha, alafu unadhani kama mbona sijaona shida, naona tu niko sawa. Wakati wale wenzako wanaojitoa kwa ajili ya Mungu baraka zao zinaiva pole pole, mfinyanzi anaendelea. Usije kafikiri huku kuna ukimya kwamba huku hamna kinachokuwa. Huku pia kuna kitu kinakuwa, kitaiva nacho. Sasa kabla hakijaiva, onyo la leo, mfinyanzi yuko tayari saa yote anagairi. Akija mbaya, Mungu anagairi yale mabaya, anaanza mema. Akija mwema, akiacha mema, anakuja anaacha, anageuza tena, anaanza kumfinyangia. Yupo mfinyanzi. Mimi nafikiri tuchague haraka sana kuingia upande wa kumrudia Bwana moja kwa moja, na kila mtu aseme, Baba, mimi naomba katika kuivisha yale mema, basi na kuomba niko hapa. Na yeye anaelewa. Ni mfinyanzi huyo. Kuna mtu amenielewa vizuri? Hiyo dozi imekaa vizuri? Yaani wakati wa mtumainio Bwana wanangoja majibu yao yaive. Wasiomtumaini Bwana wao wanangoja nini? Kinachoiva ni nini upande wao? Mungu ataivisha nini kwao? Ndio ujumbe huu unatukata kiasi hicho. Maana yake nini? Ni ushauri mmoja tu nimesikia. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Ndio wito huo basi tu.
Kwamba baba natetemeka, nimesikia. Wakishaona hiyo anaanza kufinyanga. Yeye ana shida kwamba umewahi kabla hayajaiva. Sawa, hamna shida. Bwana aturehemu. Na kuombea neema ya Bwana. Kuna vitu vinachelewa, neema ya Mungu itaivisha hivyo vitu. Usikate tamaa wewe. Usikate tamaa, usirudi nyuma. Kazana, ongeza bidii. Kuna mkono wa Bwana unaofinyanga na kazi hajamaliza. Usije ukataka kwa haraka ukasema jamani, umewahi kusoma Biblia inasema usiwahusudu. Kuna mtu unamwona kama vile mwendo wake ni wa haraka zaidi kuliko wewe. Hapana, wewe usijilinganishe hapa. Wewe ukimbie mwendo wako kwa bidii kama wewe, kwa sababu njia yako pia haifanani na yule mwingine. Hii haimaanishi tusijifunze kwa wengine, lakini nazungumza suala la commitment yetu kwa Mungu. Nikisema hayo maneno naishia hapo. Kumbuka pande mbili. Upande wa kwanza kumtia moyo mtu ambaye anaendelea na Bwana, lakini kama vitu havijaiva, na kuambia hivi, subiri wakati wa Bwana, mfinyanzi yupo kazini. Sura ya pili ya maonyo tuipokee hivyo hivyo. Kama kuna dhana ilikuwa inataka kuingia kwamba itakuwa tu sawa, haitakuwa sawa. Tujionye, na ukimwona jirani yako mwingine siku nyingine umonye vizuri pia hivyo hivyo. Unifinyange, nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Nifinyange, nifinyange, nifanye, nifinyange, nifinyange, nifanye kama. Asante Bwana Baba, tunajitolea kwako kwa ajili ya wakati huu. Asante maana lako ni kweli na amina. Upo kazini unatenda Baba. Tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, wewe uwakwezaye watu kwa wakati. Mchakato wa ufinyanzi uko mikononi mwako. Mwitikio wa wafinyangiwa ndio unaotofautisha nini ufanye. Nashukuru kwa sababu umeweka bayana kwamba Mungu, wakati wowote watu wako unapowachunguza ukaona hali yao na shauku yao na bidii yao kwa ajili yako, wewe hubadilisha chochote kilichokuwa kinaendelea au kimepangwa, umekipanga kwa ajili yao. Pale ambapo mabaya ulikuwa umeyakusudia, wakigairi unageuza. Lakini pale ambapo umekusudia mema, pia wakipoteza njia, unagairi pia yale mema. Basi Baba, kwa neno hili tunajitupa kwenye mikono yako, e mfinyanzi. Finyanga, finyanga maisha, finyanga tabia, finyanga Baba. Kuna wakati adui ametupofusha tukadhani hakuna kinachoendelea, kumbe Baba unafinyanga, unafinyanga. Kumbe unatengeneza Baba, ndio unatengeneza. Kuna wakati ulidhani basi tumekata tamaa, hakuna jema litakalotokea, kumbe unafinyanga na kuomba leo ukamtie nguvu huyu akasimame imara tena, akungoje wewe Mungu mfinyanzi. Naomba rehema zako pale ambapo njia tuliyoichagua ni ambayo inaelekea kwenye uharibifu. Nashukuru kwamba ujumbe huu unapofika leo hatujaona yale mabaya yakiiva, lakini Baba yasiive, tumegeuka, tunarudi kwako Baba. Tunaomba tuingie upande wa pili katika ibada, katika kukuabudu na kutukuza na kutumikia wewe kwa usahihi, katika mwenendo na tabia zetu kila tuendako. Ee Bwana, mikononi mwa mfinyanzi wewe tunajiweka kama udongo, na wewe ni mfinyanzi wetu. Naomba rehema zako utengeneze, tengeneza maisha yetu binafsi, Tengeneza familia zetu, tengeneza kila mahali ambapo hapako sawa. Wewe Bwana ukifinyanga, tutatokea wazuri, watu wenye kusudi lako, na tutaona hatima yako ile uliotuumbia tangu mwanzo. Katika jina la Yesu ninaomba rehema zako. Asante kwa uaminifu wako. Kama